Balozi Mbarouk Nassor Mbarouk, naibu waziri, ili aweze.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai na afya njema na kutuwezesha kujadili hotuba hii siku ya leo. Aidha, nichukue fursa hii ya kipekee kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini na kuhudumu katika nafasi hii naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba kumshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ushauri na maelekezo yao katika kutekeleza jukumu yangu. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumshukuru Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika na wewe binafsi pamoja na wenyeviti wote kwa namna mnavyoliongoza bunge letu kwa hekima, kwa busara na umahiri mkubwa. Aidha, naomba kuishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama kwa maoni na ushauri wao ambao wamekuwa wakitupatia na pia leo kupitia taarifa iliyowasilishwa asubuhi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni kamati makini sana na wajumbe wake wanauelewa mkubwa masuala ya kidiplomasia na hivyo wamekuwa wakitoa mchango mkubwa ambao umeendelea kusaidia kuboresha utendaji wa kazi wa wizara yetu na diplomasia ya nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda pia kumshukuru Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax mbunge, ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa uongozi wake mahiri na ushirikiano mkubwa anaonipatia mimi binafsi na wenzangu ndani ya wizara. Kwa hakika uongozi wake, miongozi yake ni mchango na miongozo yake na michango yake kwa kweli inatufanya kwenda katika direction nzuri zaidi na kuwa chachu ya ufanisi wa wizara yetu. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimshukuru Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara na taasisi zote zilizo chini ya wizara yetu kwa ushirikiano mkubwa ninaopata kutoka kwao, bila kuwasahau mabalozi wetu wote ambao wanatuwakilisha sehemu mbalimbali duniani. Pia ninapenda kuishukuru familia yangu kwa upendo na uvumilivu wao na kuendelea kuniunga mkono wakati nikitekeleza majukumu yangu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze kutoa ufafanuzi wa baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge, na lakini kwanza nianze kwa kutoa shukrani kwa waheshimiwa wabunge wote waliochangia na kutoa maoni yao katika hoja ambayo imeletwa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Lakini pia ninashukuru kwa pongezi nyingi ambazo waheshimiwa wabunge mbalimbali wamezitoa kwa wizara yetu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, tunawaahidi waheshimiwa wabunge wote kwamba tunapokea pongezi hizi na kutekeleza majukumu yetu kwa bidii na ufanisi zaidi. Naomba niruhusu nitoe ufafanuzi wa hoja iliyoelezwa hapa kuhusu kuchelewa kwa ujenzi wa makao makuu ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nieleze kwamba pamoja na kuchelewa huko, Tanzania muda wote huo imekuwa ikitekeleza wajibu wake kama host country agreement kwa kupatia mahakama hiyo ofisi za mahakama, nyumba ya rais wa mahakama na nyumba ya msajili wa mahakama.
Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili mahakama hii iwe na majengo yake kudumu, katika mwaka huu wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 4 tayari zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa mahakama hiyo ambazo zitakuwa eneo la Lakilaki huko Arusha. Hivi sasa wizara inakamilisha malipo ya awali kwa mkandarasi na tarehe 1 Juni 2023, ambapo ni kesho kutwa tu, wizara itakabidhi rasmi eneo la ujenzi kwa mkandarasi ili aweze kuanza maandalizi ya awali ya ujenzi. Pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja hapa ilizungumzwa kuhusiana na changamoto za visa hasa kwa vijana wetu ambao wanakwenda masomoni nje ya nchi. Naomba nikiri kwamba ni kweli baadhi ya muda kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya vijana wetu ambao wanakwenda kusoma huko nje. Lakini hata hivyo wizara imekuwa ikisaidia kwa kadri inavyoweza ili wanafunzi hao wapate visa na hivyo kupata fursa ya kwenda kusoma. Aidha, ililetwa rai hapa kwamba wizara ianzishe idara ya fursa, lakini ninaomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba tayari kuna idara ya diplomasia ya uchumi, na kwa hiyo tunachukua huo ushauri wake ili hizo fursa ziwe katika idara ya diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nieleze kuhusu ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje iliyoko Zanzibar. Kwanza tunashukuru sana kwa Mheshimiwa mbunge Sudi kwa kutambua juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba tuko katika maeneo mazuri ya kufanyia kazi. Lakini pia ninaomba kumfahamisha kwamba au ninaomba kufahamisha bunge lako kwamba suala la wafanyakazi hivi sasa liko katika hatua za mwisho la kupatiwa ufumbuzi, na hivi karibuni kuna maofisa kama wanne hivi wataajiriwa hapo. Lakini pia kuhusu suala la samani, tayari wizara imeshaweka samani nzuri za kisasa katika jengo la ofisi zetu huko Zanzibar. Na kuhusiana na suala la usafiri wa gari, naomba nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge au nimfahamishe kwamba tayari mwezi uliopita gari aina ya Land Cruiser tayari imeshapelekwa Zanzibar kwa ajili ya ofisi zetu. Na mwisho kuhusu kujenga ofisi za kudumu za nini ofisi zetu, naomba kulieleza bunge lako tukufu kwamba hivi sasa tuko na majadiliano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili waweze kutupatia eneo hilo, na tayari eneo hilo linaweza kupatikana eneo la Tunguu kwa ajili ya ujenzi huo. Naona muda umemaliza, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hayo machache naomba kuunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Mbarouk Nassor Mbarouk. Sasa namkaribisha mtoa hoja Mheshimiwa Waziri Dr. Stergomena Lawrence Tax, ni waziri ambaye ni wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ili ahitimishe hoja yake.
Asanteni, asanteni. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nikushukuru kwa mara nyingine tena kwa kunipa nafasi hii ili niweze kutoa ufafanuzi na kufanya majumuisho ya mjadala ambao umeendelea asubuhi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kukupongeza kwa kuongoza na kusimamia mjadala wa bajeti yetu kwa umakini na umahiri mkubwa. Aidha, naishukuru Kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama.